Leo tukasema bora tupite.
Inshallah, karibuni, tumefurahi sana leo.
Tayari na wateja wake wa Mkomo.
Inshallah, tumefurahi sana, karibuni.
Haya, asante.
Shukran.
Tunashukuru. Mambo yanakwenda je lakini.
Alhamdulillah, tunaendelea.
Haya, asante.
Inshallah.
Naona hao wale vijana wale wa group wale. Nakumbuka. Nifikiria wao ndio washasahau.
Inshallah, tumefurahi, karibu.
Haya, asante.
Inshallah.
Kwa pili unatoka tunakuwa tumepata picha moja na kwa hatuenei.
Basi,
Alhamdulillah, karibu katika kahawa
Salama. Keki pale.
Tunashukuru kwa ujio wako.
Nashukuru bwana. Nyingi hatujapita pita hii.
Alhamdulillah khair.
Tumeona tupite angalau tuwaone watu wenye.
Alhamdulillah khair. Tumefurahi.
Haya, asante sana. Nashukuru.
Asante sana.
Tupo. Tunaendelea, tutakuja kuonana.
Jazakallah khair. Kila la khair.
Haya, asante. Asante. Hii nataka kituo ndio shida yake. Huwezi kuila kunywa kinjia njia. Sawa sawa. Asante. Shukrani sana.
Asante mzee wangu.
Said. Sasa Mheshimiwa mgombea urais wa Zanzibar, mimi nilikuwa na jina langu lishalitaja Hamisi Saidi. Ehe, Mheshimiwa mgombea, mimi nitakuuliza suala moja. Katika kauli zako umezungumzia juu ya maslahi ya watumishi wa umma kwamba utapandisha mshahara kima cha chini kuwa shilingi milioni 1. Je, mimi mheshimiwa nakuuliza, kutokana na hali ya uchumi ulivyo mbaya, je, pesa hizi zitapatikana wapi? Kwa sababu ni pesa nyingi sana za kuwalipa watumishi. La kwanza hilo. La pili, sijaisikia kauli yako kuhusu wastaafu, kwa sababu wafanyakazi wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar hapa petu wastaafu wamegaika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni wanapata mafao Wizara ya Fedha na ZSSF. Sehemu ya pili wanapata ZSSF tu, upande huu wengine haupati. Sasa malalamiko makubwa sana yapo kwa wale ambao wanalipa ZSSF tu, na ukitizama wao wanalipa income tax kubwa vile vile kama wale wengine. Sijui kwa upande wako unawaambia nini wastaafu, na hawa ndio wapiga kura? Ni hayo tu.
Asante sana, tumpongeze kwa maswali mazuri sana. Waulizia swali, maana ulipata mfadhaiko, lakini rais wetu alisema kwa uhakika atatoa majibu. Mwingine, kijana, mzee, kina mama, wafanyabiashara.
Unamleta huko eh? Haya. Haya, karibu. Mpisha pita huko. Utataja jina lako alafu utauliza kama ni swali. Pita huko. Au hapo huku nilipo mimi. Hapa. Haya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Time Saidi, mfanyakazi wa biashara ndogo ndogo Darajani, ambapo ni mamalishe uwanja wa stendi ya shamba.
Naam, karibu.
Tumeondoshwa, tunafukuzwa, tunanyanyasika kama tuliokuwa hatuko katika nchi yetu. Vigezo vyote ilikuja tukaambiwa tufanye vigezo na tukafanya vigezo, lakini hakuna hata moja lililokuwa. Je, waheshimiwa, angalieni nyinyi wenyewe Darajani ilivyokuwa kuanzia saa 11 mpaka saa 5 za usiku. Iangalieni sasa hivi eneo la Darajani mama ntilie liko vipi? Je, sisi wanyonge tuende wapi? Tuna watoto, tuna mayatima, wengine wajane. Mimi sisemi kama ni mjane na mume, lakini sasa kwa utandawazi wa sasa hivi ulivyo, je, tunashirikiana na mume au tunakaa kitako tunasubiri mume?
Asante. Mpongezeni sana. Na ndugu mgombea, ni emphasize neno dogo, mimi nilipita kuwatembelea wafanyabiashara hao. Moja la lililotia masikitiko sana kwangu, nilikutana na mjane mmoja akanambia, wakati anamlalamikia neno hili alilolisema mama yetu msaidizi kwa mkurugenzi pale Mji Mkongwe anaitwa Biasha, sijui kama sijakosea jina, alimwambia kama mjane nenda Amani kajiuze. Hayo ndo majibu ya watumishi wa umma.
Kwa majina naitwa Juma Haji Manga, ni mfanyabiashara mdogo mdogo katika maeneo ya Darajani. Mheshimiwa, na mimi nataka niungane na mwenzangu aliyepita kuhusu changamoto zinazotukabili kama wafanyabiashara wadogo wadogo Darajani. Mheshimiwa, mnamo tarehe 26 mwezi wa 6 tulipata mitihani hapa Darajani kama wafanyabiashara wadogo wadogo, tukachukuliwa na askari wa mamlaka ya Mji Mkongwe pamoja na askari wa vikosi vya SMZ wakatuchukua mpaka ofisini kwao. Mheshimiwa, tulipofika kule yalitukuta yaliyotukuta, nilieleza katika vyombo vya habari. Lakini mwisho wa siku mheshimiwa, tumeenda katika vyombo vya dola kwa ajili ya kutafuta haki zetu. Kuna jambo limetukuta au linataka kututokea hivi karibuni. Tumeelezwa wazi kwamba sisi ambao tulipata ile mitihani, ambao tulifungua kesi, ikija ikiisha hii kesi, sisi ndani ya mji huu tutafute sehemu tukaishi. Na haya ni salamu hizi tumeletewa na Biasha. Bahati mbaya sana kwamba hapa nyuma haya yaliyofanyika, namshukuru mkurugenzi mwenyewe ilikuwa hayupo katika nchi, na naamini pengine angekuwepo asingeweza kutokea. Mheshimiwa, tumefanya jitihada za kutafuta maridhiano sisi na Biasha, nini tatizo, lakini ametueleza wazi kwamba nyinyi mlioenda kutushtaki ndani ya mji huu mtatafuta sehemu ya kwenda kuishi. Mheshimiwa, tuna makundi tofauti tofauti mpaka hivi sasa ndani ya Darajani hii hatuna sehemu za kufanya biashara. Leo imefikia pahala Mji Mkongwe ametuwekea kamera, tukionekana tu mjini wanatutafuta mtu mmoja mmoja, kwa sababu tu siku fulani umeonekana mjini, wanatuchukua kwenda kutufanya vitendo vya kikatili. Mheshimiwa, tumefikia hapo. Mheshimiwa, tunataka kauli yako kama makamu wa kwanza wa rais kwanza, lakini la pili utatuahidi nini baada ya kukuchagua kuwa rais wa Zanzibar? Lakini kwanza tunataka kauli yako kama makamu wa kwanza wa rais, usalama wetu sisi kwanza tu, wametueleza wazi. Mimi kwa mfano katika uchaguzi huu sitoboi, wataniunganisha na masuala ya kisiasa. Huyu ni Biasha kawapanga watu wake, taarifa ninazo. Kwa hiyo mheshimiwa, kwanza nataka unihakikishie usalama wangu. Nashukuru mkurugenzi yupo, hahusiki na ile, lakini msaidizi wake Biasha anahusika. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Khatib Salim. Mimi Temeni Kabwela tu. Isipokuwa nampa ushauri Mheshimiwa Rais mtarajiwa pamoja majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Ameahidi Kwa wafanyakazi wa serikali mshahara kima cha chini ni milioni 1. Inshallah Allah akujalie ushinde na ulifikishe malengo yako. Ushauri wangu, hawa walimu wa madrasa utawafikiria vipi? Kwa sababu hao wanaitengeneza jamii.
Asante sana kwa swala zuri ndugu mgombea, karibu sana uweze kutoa ufafanuzi.
Wana wa mji, hamjambo? Salamu alaikum. Asante sana ndugu viongozi mbalimbali wa chama, wa serikali tuliopo, nyote kwa pamoja, asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwangu mimi hii leo neema kubwa, siku ya furaha, maana hivi vichochoro vya mji siku nyingi sijavipita. Maneno ya vijana hapa wanasema nimepigwa pini nikipita hapa hupita mbio tu, kwa hivyo hata siyaoni yaliyopo mjini. Lakini leo alhamdulillah wametengeneza mazingira, nimepata nami kuona mji. Najua mna mengi. Mji wetu huu umekuwa hakuna mtu ambaye anaishi kwa uhakika. Tuna mengi ambayo mengine hayafanani na mji wetu, mengine hayafanani hata kama pengine tuna serikali. Kwa sababu kazi ya serikali ni kuwahudumia watu, lakini sasa umekuwa ni tatizo. Ukija manispaa, ukija halmashauri, ukija mji mkongwe wenyewe, ukija sisi serikali, kumekuwa ni shida ya TRA. Siku hizi kuna maofisa usafiri sijui mji huu umekuwa mkazi wa mjini anawindwa kama sijui kitu, kama kitu gani, kama mkimbizi katika nchi yake. Na haya ndio ambayo anafanya watu, naamini sote tutake mabadiliko, na inshallah mabadiliko tutayapata. Mwenyezi Mungu atupe subra na twende tukatimize wajibu wetu, kwa sababu mabadiliko tutayaleta sisi. Kauliza maswali yaliyoulizwa katika mengi, waliopata fursa wachache, lakini naamini wametuulizia sote au wameulizia wengi ambao wana wasiwasi. Swala la kwanza la Bwana Hamisi, milioni 1 itapata wapi? Itatoka wapi? Nye mkuona hamuioni. Na mimi si shangai, kwa sababu hata ukichukua kuku ukimfunga kwa miaka mingi au kwa siku nyingi, halafu ukimfungua ile kamba hawezi kuondoka, kwa sababu haamini kwamba kisha kuwa huru. Sasa na watu kwa sababu muda mrefu wamezoeshwa kuwekwa na njaa, wamezoeshwa kuna watu watumie kwa niaba yao, wao wahangaike. Ukimwambia milioni 1 anaona nyingi sana. Mimi milioni 1 hao wanaochukua wanaomiliki mji huu na nchi hii anakwendea forodhani tu. Hii anakwendea forodhani. Na mkitaka kujua ndugu zangu, hebu ulizeni baraza la wawakilishi, mtu kwa siku ya kwenda wengine kusinzia tu pale analipwa posho kiasi gani? Eti ulizeni nyewe wenyewe. Ndio maana mji huu ukawa vita kugombea baraza la wawakilishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa siku anapata mshahara wa mtu wa mwezi, na sio kwa kufanya kazi, kwamba kaingia tu na yeye katika mahudhurio. Lakini ninachowaambia kwanza kwamba mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimesoma, nimetumikia nchi hii na nimefanya kazi katika kazi ambazo nilizifanya za mwanzo ni kuanzisha bodi ya mapato ya Zanzibar. Mimi ndo mwenyekiti wake wa mwanzo. Aliniita Dr. Salmini nyumbani kwake Kidombo, akanambia nataka nikupe kazi uende ukaisimamie, nikupe na mzee wako huyu msaidiane, mzee Nasor Khatibu wa Kizimkazi. Tukafanya kazi hii na nikaiongoza kwa miezi 6. Sasa una wasiwasi mimi sijui kodi za nchi hii? Eti jamani, una wasiwasi? Lakini sisi kama Zanzibar tuna haki zetu ndani ya muungano, na katiba yetu ya serikali katiba yetu ya muungano imeunda chombo maalum ya pande hizi mbili, Kukaa zikazungumza haki ya kila upande. Tukazungumza haki za kila upande, na tumeundwa chombo kile kinaitwa Tume ya Pamoja ya Fedha. Hii kazi yake ni kuona haki za Zanzibar ziko wapi, haki za wenzetu bara kwa mambo yasiyokuwa ya muungano ni yepi, na haki za mambo ya muungano ni yepi. Nimekaa kule kwa muda wa miaka 10 mfanya kazi kwenye tume ile. Mimi ninajua tuna haki zetu kiasi gani ndani ya muungano, ni trilioni za fedha. Mimi mwaka 96 nilishiriki katika kamati ambayo ilitafuta haki za Zanzibar ndani ya Benki Kuu ya Tanzania. Sisi Zanzibar tulipokuwa nchi wakati huo tulikuwa wanachama wa Bodi ya Sarafu ya Afrika Mashariki, ndio ilikuwa Benki Kuu ya Afrika Mashariki. Katika benki ile tulikuwa na asilimia 10.05 ya hisa, lakini tulipoingia kwenye muungano, bahati nzuri Mwenyezi Mungu anatupenda sana Zanzibar, tulipata fursa. Kuna baadhi ya wenzetu tulipoligundua hili tukasema twende tukalifanyie utafiti. Tukawa na watu wenzetu na mimi nikiwemo ambao tulitumwa kuifanya kazi hii. Wenzetu wengine wakaenda Nairobi, Sheikh Mselem na bwana mmoja akiitwa Ali Isa, ndugu yake Abdallah Isa. Na tukaja na nyaraka zote kuonesha vipi tulinyang'anywa haki ile. Tumeingia kwenye muungano miaka yote baada ya kuchukuliwa mwaka 65 Benki Kuu, hatukuwa tukilipwa pato letu, faida yetu ya asilimia 10.05 tokea 65 mpaka mwaka 96. Baada ya kufanya zogo hilo ndio tukaambiwa sasa basi tulipwe chochote. Tokea wakati huo 96 mpaka leo tunalipwa asilimia 4.5 ya mafao yetu badala ya asilimia 10.05. Mimi nazijua vizuri kwamba hizi ni trilioni za pesa na tutakwenda kuzidai kwa sababu ni haki yetu. Ukiachia na fedha nyingine ambazo mambo muungano una mambo ambayo ni ya muungano, una mambo ambayo si ya muungano. Haya mambo ya muungano yana mapato na matumizi. Huku tume ya fedha ya pamoja tumefanya hesabu tukajua kwamba ni kwa kiasi gani mapato ya muungano yalikuwa kiasi gani na iliyobakia matumizi yake yalikuwa kiasi gani, kilichobakia kilikuwa ni kiasi gani. Katika hicho Zanzibar tulipaswa tulipe kiasi gani na hatujalipwa toka mwaka 77 mpaka leo hivi tunavyozungumza. Tunafahamiana? Eneo la tatu, katika mambo ya muungano kuna mambo ambayo sisi Zanzibar tumefungwa. Tuna makampuni hapa ya simu na makampuni mengine mbalimbali yanafanya biashara Zanzibar, dunia nzima na uchumi wa visiwa. Ukifanya biashara, faida ya serikali, manufaa ya serikali ndio ikaleta wawekezaji, ikawapa na nafuu ya kodi ili ipate faida baada ya wao kufanya biashara. Na faida hii kwa mujibu wa sheria za sasa za kodi ni asilimia 30 ya faida. Kwanza, kila kampuni katika faida yake ilipe asilimia 30 ya faida yake. Ndugu zangu, hiyo hazilipwi. Au ukisikia Vodacom, sijui ukisikia nani, ukisikia nani, hawa wanatuchuna, wanafanya biashara, hatulipwi Zanzibar. Tumefahamiana? Lakini mbali ya faida ya asilimia 30, ukiamua kuzigawa pesa hizo kuwapa wanahisa wako kama ni dividend, kama wanavyofanya NMB, unatakiwa uilipe serikali asilimia 10, wanaita tax on dividend, kodi kwenye mgao wa hisa. Na huyu ambaye anapewa na yeye Kwa sababu sasa linakuwa ni pato lake, anatakiwa alipe 30% ya anachokui. Ukitoa ile 10% anarejeshewa, kwa hivyo analipa takriban 50% ni kodi ilipaswa ije serikalini, haiji hata nusu shilingi. Sasa hivi wana wa mji mnanifahamu, lakini sana. Sasa hapo mna shida gani nyinyi ya pesa? Penny Royal walitaka kuwekeza pesa nyingi sana ambayo serikali ingepata kodi kubwa sana kutokana na uwekezaji ule, lakini watu kutokana na maslahi yao walitaka wamegewe ile ardhi, hawakumegewa wenyewe, wakasema haiwezekani, kama una wawekezaji walete tusikilizane nao sisi, kwa nini tukupe wewe uende ukachuuze? Mradi ule ukakatishwa na serikali mkataba. Fikiria nini mradi ambao ulipewa hadhi ya kwamba ni mradi wa kimkakati, lakini ukakatishwa. Baada ya kukatishwa, wale watu wamekwenda kushtaki huko duniani, kwa sababu wenyewe ni Waingereza na sisi tuna mkataba serikali ya Muungano kuwalinda wawekezaji na serikali ya Uingereza. Wamekwenda huko, walikuwa wanadai dola bilioni 1 kuidai serikali ya Zanzibar. Tunasikia sikia wamefanya mapatano, lakini hayapungui shilingi trilioni 1 serikali ya Zanzibar iwalipe. Pesa hizo zinakuja kutoka mgongoni kwako bwana. Tumefahamiana? Sasa haya, hebu niambieni nyinyi, unakosaje milioni 1 kumlipa mfanyakazi? Naam, umeridhika? Naam. Mimi nilifikiria mtanidai zaidi, mtasema milioni 1 kidogo, unaniambia milioni 1 haiwezekani. Mmekaa kama si watu wa mjini jamani. Hayo aseme mtu wa kijijini, si ndio? Lakini mtu wa mjini milioni 1 hiyo kama unapita Mfenesi Mazizi pale unaziacha hapo hapo vikokotoni hapo, kabla hujafika nazo nyumbani. Swala la wastaafu mimi najua lina matatizo, kwa sababu mimi mwenyewe nimeitumikia serikali hii muda niliotumikia, lakini pensheni yangu niliyofanyiwa ni 70,000. Naam, ule utumishi wa serikalini wa mwanzo 70,000. Toka mwaka nilioambiwa nikachukua, sijawahi kuchukua hata shilingi moja. Huu mwaka karibu wa 20, huu karibu mwaka wa 10 no zaidi, unafika mwaka wa 20 tokea 2009. Umeshanifahamu? Sasa 70,000 zile mimi sijui kama bado zipo au kuna mtu kazichukua au ngapi. Kwa hivyo bwana, mjue kama mna mwenzenu anayeyajua haya kwa sababu yamemkuta. Ndio maana leo tuna watumishi ambao washastaafu, lakini nao wanasaka ajira. Kwa hiyo tatizo la ajira nchini kubwa sana, kwa sababu wanatafuta waliokuwa hawajaajiriwa na wanatafuta pia waliostaafu wanatafuta kazi. Sisi wengine kwa sababu tulipata amali, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu, tukafanya kazi nyingine. Lakini leo hapa nikitoka inabidi nikatafute, kwa sababu hata hichi ninacholipwa leo huku basi bado itahitaji nitafute kazi ya kufanya. Bitime bwana, Bitime si upo? Na mimi bibi yangu bwana inaitwa hivi Bitime binti Saidi. Kwa hivyo bibi yangu, kuhusu suala la uwanja na stendi ya na haya mashaka na wafanyabiashara, jamani, huu mji huu haukuanza jana na juzi. Sharia ya mwanzo ya kuutambua huu kama ni mji ni ya 1910. Umeshafahamiana? Na iliweka mitandao na mambo ya kila kitu, namna gani mji unaendeshwa. Ushanifahamu? Kwenye mji kuna wafanyabiashara wakubwa, kuna wafanyabiashara wakati, kuna wafanyabiashara wadogo, kuna watu hao hawawezi kuingia mkahawani, wanapoweza ni kwa mama ntilie. Mshanifahamu? Kwa hivyo lazima wawepo. Na uzuri siku hizi tunavyozungumza, Kwamba kuna teknolojia rahisi ya kumwezesha mfanyabiashara akafanya biashara na mji ukaendelea kuwa safi. Sisi ahadi yetu tunasema ili kuweka mji safi, mama ntilie tutamtafutia. Wachina siku hizi wanatengeneza vile vibanda vigari ambavyo unakwenda navyo ukirudi navyo, au hata kama utaviacha hapo hapo, mule mna kaunta, mna mfereji nini, sehemu ya nini, maji ya kusafisha, kuna sehemu ya kuweka friji, kuna sehemu ya kufanya kila kitu. Nani kidubwesho chako kinafika kama hivi, unaingia ukafanya shughuli zako kwa usafi. Kama ni kuwawezesha wananchi, sisi tunasema kuwawezesha kwetu tutawawezesha kwa kuwatafutia mambo haya. Na haya ndugu zangu, sisi wala hatutawatafutia China. Tunao sisi mafundi wanaoweza kutengeneza kama yale ya Kichina. Mradi wetu au mpango wetu wa kuwawezesha watu ni kuwataka wa mafundi wetu wenye uwezo watengeneze mambo haya, serikali tuwalipe, tuwape wajasiriamali, mama ntilie kama hao. Mimi naona aibu, nataka niliseme hapa, nikipita kule Jozani kuna watu wanajitolea, lakini utafikiria kama sijui wako mahala gani nchi iliyokuwa na vita. Hapa endani sisi tunakuza utalii, lakini mtu anafanya biashara, mtalii anakwenda kununua kwenye kibanda kibovu. Wewe unaona anakwenda pale anapiga picha, unadhani labda kapapenda, anapeleka kwa watazame hawa wajinga eh? Hasa masikini, wasafiri walioharibikiwa, kwa Waislamu wenzao ni nini? Ni zaka, au sio? Tujiulize jamani, nani hapa anayelipa zaka eh? Anayelipa nani? Hatustahiki kulipa zaka. Wengine tunasema hatuna, lakini ukija ukifanya hesabu, una dhahabu yako ushaiweka miaka 5, ile inapaswa itolewe zaka eh? Akina mama hapa unaona masikini, lakini kwa sharia ya dini yetu dhahabu inapaswa itolewe zaka. Akina mama hamtoi, au sio? Kuna wafanyakazi wanapata mapato makubwa hapa, ukiyafanya kwa mwaka mzima hawatoi au hatutoi, na wengi hii nchi. Ndio maana moja katika nini inayopata ni hii, kwa sababu wengi hatutoi haki hii ya Waislamu. Kwa mimi mwaka 2002 nilikuwa bado kabla sija mkurugenzi wa mashtaka, nilikuwa katibu mkuu Wizara ya Utawala Bora. Nikamuomba Bwana Abdul Ghani Msoma, yupo ni shahidi, muulizeni, kuna kitu hapa hakijakaa sawa. Tukaunda yeye akaiongoza kamati ya kwenda kufanya marekebisho, kuiangalia kamisheni ya wakfu kuna mambo gani hayafanyiki vizuri, na moja tukagundua ni hili la suala la zaka haina usimamizi. Kwa hivyo ikakaa, bahati mbaya mimi nikaondoka nikaenda kuwa mkurugenzi wa mashtaka, lakini 2007 wakanitafuta wakaniambia, sasa ile sheria kutokana na yale mapendekezo ya mwaka ule tunataka tuifanye marekebisho. Kwa hivyo sheria ya wakfu iliyopo sasa hivi mimi nimeiandika kwa mkono wangu, na katika ile sheria kuna kifungu cha 60 na 61 tuliweka suala la kuanzishwa kwa mfuko wa zaka Zanzibar. Lakini mfuko wa zaka masharti yake ni mawili, lazima uanzishwe, uwe huru, usiwe chini ya serikali, maana serikalini kuna watu hawaheshimu hayo. Hii mali ya watu. Tunaona ZSSF wanajengeshwa mara sijui la kupaki gari, sijui mara la kufanya kitu gani, wenyewe wafanyakazi ndio hiyo wanalalamika kwamba hawapati mafao yao. Watapata vipi? Jumba la treni lile pale, hawafanya biashara walisema wao wanaweza kulijenga kwa bilioni 2 na kidogo. Akaja mkurugenzi wa Mji Mkongwe akasema kwa bilioni 4, limejengwa kwa bilioni 13, pesa za wafanyakazi maskini wa nchi. Kwa hivyo tokea nimeingia kwenye nafasi hii, siku ya mwanzo mimi kuonana na Mheshimiwa Rais baada ya kuniteua, nilikuwa na mshauri tuanzishe mfuko wa zaka.
Tokea mwaka 2021 mpaka tukafika pahala basi halikutekelezwa, lakini mwisho tukaambiwa basi tafuta wewe wataalamu wafanye kazi hii. Katafuta, wape hududi rejea, wameleta ripoti yao zaidi ya mwaka, lakini bado haujaanzishwa. Ahadi yetu sisi, ahadi yangu mimi ni kwamba ndani ya siku 100 za mwanzo inshallah, kazi ya mwanzo tutakayoshughulikia moja ni kwa sababu mfuko wa zaka kwanza una pesa nyingi utakuwa kuliko ZSSF, na kwa sababu kuna watu huko Waislamu wenzetu nje ambao wana pesa kuwapa maskini, hawana maskini wa kuwapa, wanatafuta mifuko kama hii ili wapeleke wasaidie. Kuna watu wanasema wao katika mchango wao ni kujenga nyumba 1000 kila mwaka kuwajengea maskini wa Zanzibar, sababu nyumba ya maskini kwa Zanzibar unaijenga kwa dola 15,000. Dola 15,000 nyumba 1000 jamani ni milioni 15 dola. Hizo ni pesa za kuendea sokoni kwa watu wenye pesa zao. Umefahamiana? Kwa hivyo kuna pesa hizo wakati tunahangaika kuwatafuta, walitupa ahadi kwamba tupeleke vijana 30 watawalipia scholarship mfuko wa zaka wa Malaysia, watawalipia kila kitu. Sisi tuna uwezo wa kuanzisha mfuko wa zaka ambao utaondoa matatizo yote. Ukitaka mtu masikini nchi hii ni mwalimu wa madrasa na shekhe na muadhini wake, ndio watu maskini. Yaani leo ukitaka kupima maskini usihangaike hapa, katafute tu mwalimu wa madrasa, ndio itakupa kipimo cha umaskini uliopo Zanzibar. Sababu maskini anakaa anategemea wengine mpeleke, mtu yuko tayari atatia bando shilingi 5,000 kila siku, lakini kumpa mwalimu wa madrasa mwisho wa mwezi shilingi 5,000 hatoi. Sasa haya ndiyo mambo ambayo tunasema tunakwenda kuya. Tuna uhakika mfuko wa zaka utamwezesha mwalimu wa madrasa ambaye atathibitishwa alipwe mshahara kama mfanyakazi wa serikali. Hatuna hakika milioni 1, maana huko sina mamlaka nako, lakini kwa mujibu kitakachopatikana. Lakini sisi tuna uhakika kuwasaidia maskini, kuwasaidia yatima, kuwasaidia na wengine ambao tuna mfano mzuri Afrika Kusini. Waislamu kule ni kidogo sana, lakini kwa sababu wamefuata utaratibu huu ndio watu ambao wanaishi katika utajiri wa hali ya juu. Maskini wanasaidiwa, viongozi, walimu wa madrasa wote wanasaidiwa. Ndugu zangu, mazungumzo matamu na mji hasa una raha lakini ya dhuhuri inakuja na alhamdulillah, mimi niwashukuru sana wana wa mji.